No, sadaka mtakuwa mnasanya, si ni ukweli? Anaandaa Pasaka, mtakuwa mnaandaa Pasaka. Ni takatifu pamoja, ni mikono tu hatutawaekea, lakini tutawaombea kwa kazi ya nani? Muko tayari kufanya kazi ya Bwana kwa uaminifu kabisa? Mtatukana jirani,
Aa.
hamtawaangalia vibaya majirani, eh? Hakuna haja uangalie jirani mbaya, ukuje hapa utupikie Pasaka. Utaangalia jirani mbaya?
Hapana.
Uwe mwema kwa jirani kabla uwe mwema kanisa. Mukae vizuri na watoto wenu kabla muje kuwa wazuri watoto wa Bwana. Tuko pamoja? Si Mungu awabariki. Muko tayari kwa kuanza kazi ya Bwana? Eh? Muko tayari? Anti, uko tayari? Bwana asifiwe. Asante sana. Sasa tunaanza na wazee. Elders, simameni. Tunapiga magoti. Okay, tusimame. Matatu kuja hapa. Haya, elders wako hapa. Haya, tukuja hapa. Kuja tunapiga magoti. Haya, bibi msimame nyuma ya hawa. Bibi, kila mtu anasimama kando ya wake. Okay. Sasa Baba mwema, twalitukuza jina lako. Imekupendeza wapendwa hawa waweze kuwa church elders. Wamekubali, bibi zao wamekubali, kanisa limekubali. Tunakusihi tukiwa tumepiga magoti, ukubali kuwamiminia Roho wako. Tunaweka mikono yetu juu yao. Baba, tunaomba mikono yako iwe juu yao, uwasamehe makosa yao, uwasamehe dhambi zao, uwatie nguvu za Roho wako, waanze kazi yako na moto wa Roho, na huduma yote watakayotoa ikakubalike kwako. Naomba uhusiano mwema na elders wengine. Naomba wakamsapoti mtumishi wako mchungaji Barasa, na kila wakati hawa wazee sasa wakawe na ushauri ulio bora zaidi, ili kazi yako iweze kwenda mbele. Ubariki wake zao wako mahala hapa, wakawasupport hawa wazee. Bariki ndoa zao, kazi ya mikono yao ikabarikiwe. Naomba tena wakatunze hii mikono katika miaka yao yote, wakawe waaminifu katika jina lako. Asante, maana utawainua na utawatumia kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kukubali huduma hii kwa jina la Yesu. Amina. Asante sana. Sasa nyinyi mmekuwa elders. Karibu sana kwa kazi ya Bwana. Karibu sana kwa kazi ya Bwana. Karibu sana kwa kazi ya Bwana. Wamama, mumeingia kwa kiwango ingine, bibi za elders. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Asante sana. Sasa mmefanya vizuri sana. Sasa wamama, nyinyi mnaondoka. Nyinyi wazee, angalieni na huku. Angalieni na huku sasa. Huduma. Haya, kujeni sasa. Haya. Mnapiga magoti. Bibi anasimama nyuma ya mzee wake. Haya, tunapiga magoti. Sasa tunaanza kazi mara moja. Baba mwema, Waendelea kukushukuru na kukutukuza kwa sababu ya mashemasi ambao pia wamekubali kufanya kazi yako. Wamekubali, wake zao wamekubali, kanisa imekubali. Tunakusihi Baba, pia ukawakubalie kuwa mstari wa kwanza katika kazi yako. Tunaweka mikono yetu juu yao. Baba, wasamehe makosa yao, wasamehe dhambi zao, wajaze na Roho wako, wajaze na wema wako, waondolee aibu ya kila namna katika huduma ya shemasi, ikakubarike kila wakati wanapoitoa mbele zako. Bariki ndoa zao, kazi ya mikono yao ikabarikiwe. Baba mwema, wake zao walioko hapa tunawaombea, hata yule ambaye hayuko hapa tunamuombea mahala yako. Watoto wao pia tunaomba wakabarikiwe. Naomba ushirikiano na mashemasi wengine. Naomba huduma zote watakazojitoa kuanzia leo zikakubarike kwako na zikawe za baraka tele kwa kanisa lako na kwa maisha yao pia. Tunaomba pia wasaidie kutunza hii mikono mpaka watakapokufa. Kwa jina la Yesu, amina. Mikono inaendanga. Kai, tuza mikono. Mungu akubariki. Tuzeni mikono. Ni mikono ya roho, sio hii yetu. Mikono yake Bwana, mtunze. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Msaidie mzee, mikono isiende. Tuko pamoja? Na inaendanga na laana. Haiendi tu, hata ya wazee na ya deacon, hata ya pastor inaendanga na laana. Inaendanga na laana. Kai, tuzeni mikono. Haya, sasa angalieni na huku wote. Haya, simameni. Sukujeni hapa. Kujeni. Kujeni sasa. Haya, mashemasi. Mnasimama tu. Mnasimama, okay. Haya, tunainua mikono kwa hawa sio nyinyi, ni wazee. Wazee, si deacon, wazee. Wazee. Wazee nyinyi kwanza tumewekea mikono. Haya, tunainua mikono kwa hawa. Haya, tunainua. Baba mwema, mashemasi wa kike na wao tunawaombea baraka zako. Wanapoanza huduma hii, ukawasamehe dhambi zao, ukawajaze na Roho wako, e Baba. Ukawabarikie ndoa zao, ukabariki pia kazi ya mikono yao. Uwashikilie wakaendelee kuwa waaminifu, wakaendelee pia kufanya kazi yako bila kusukumwa, bila kuwa na mamuti. Baba, wabariki mashemasi wa kike hawa. Tumewaombea afya njema, tumewaombea furaha kazini, tumeomba ndoa zao zikaimarike. Na maana wewe ni mwema, huduma zote watakazotoa zikawe za baraka na utukufu kwa jina lako. Wape uhusiano mwema na mashemasi wa kike wengine pamoja na mashemasi wote katika makanisa yote. Tunakuomba Baba, wadumishe ushemasi miaka yao yote mpaka wafe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Kai, Mungu akubariki. Ubarikiwe sana. Mikono tuza. Mafuta hayo yatunze siku zote. Uwe shemasi mzuri wa kike. Msimamie Bwana siku zote. Bwana wabariki sana. Tunashukuru sana. Si mimi nimemaliza shughuli zangu. Si ninasema goodbye. Goodbye. Nimesahau fundi wangu wa nguo ako hapa. Ni Mungu alimleta ule fundi. Mungu akubariki. Anaitwa Zakari. Umeona imeandikwa hapa, bibi za mashemasi. Anti, tuko pamoja.
Usisingizie mtu. Mungu amesema watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi, mstari wa 12, na wawe waume wa mke ngapi? Mmoja, wakisimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Wake wangapi? Wake ngapi?
Mmoja.
Anti wewe ni wangapi?
Mmoja.
Huyu jamaa ako na bibi.
Hapana.
Uko sawa kabisa?
Eh.
Unamuonaje?
Naona ako sawa.
Na bibi ingine?
Sijui kama ako nayo.
Sasa tuendelee tusiendelee?
Muendelee kwanza.
Mama, tufungue tafadhali. Mzee ako na bibi ingine ama hana?
Hapana.
Uko na amani?
Yes.
Hebu sema uko na bibi ingine?
Sina bibi ingine.
Na hii harusi ndio mlikuwa mmeniambia nije niunganishe hii, tayari mnaniambia hivyo. Akoje?
Ako sawa.
Bibi ngapi?
Mmoja.
Wewe unaonaje? Ataweka ingine?
Haweki. Ni mimi tu.
Mpaka lini?
Mpaka kifo itutenganishe.
Amina. Na mfanye ndoa. Mfunge harusi ni. Acha hiyo. Sasa unajua ninaongea hivyo kwa nini? Sifanyi hivyo mchezo, mimi naelewa. Mungu hawezi kurudia bibi mmoja huku arudie bibi mmoja wapi? Hapa. Bila sababu. Bila sababu. Na hivyo hivyo ndivyo amesema hata kwetu kama wachungaji. Bibi ngapi? Mungu anaelewa. Dhambi ya kwanza inayofanya huduma yake takatifu ikwame ni uasherati. Nguvu za Mungu zinakosa kufanya kazi, ni uasherati. Tuko pamoja? Mtulie kwa bibi mmoja, muaminiane, mtunze watoto wenu. Baraka za kwanza ni kwa ndoa. Kabla muje wapi? Kanisani. Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Nimeona hii pia ni Mashimoni, ni neema tu hapa. Ni Mashimoni ndio iko mingi. Mashimoni ndio kuna watu wapya wengi. Mungu tayari. Sasa unajua mami hakuja. Hakuna mpango iko.
Niko na bibi moja.
Asante sana. Asante sana. Nawashukuru sana. Muko tayari kwa mikono? Muko tayari ama hamuko? Muko tayari ama hamuko tayari? Tuweke mikono wa mama, tusiweke? Tuweke mikono. Asante sana. Mungu awabariki. Namaliza na mashemasi wa kike. Hatutawawekea mikono lakini tutawaombea. Kitabu ni gani? Warumi. Warumi 16. Na mkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mumpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, akamsaidie katika neno lolote atakalo hitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, amenisaidia mimi pia.
Huyu Phoebe alikuwa shemasi wa kike. Huyu Phoebe alikuwa mhudumu pamoja na Paul. Na Paul anamrecommend kwa sababu ya kazi ya kujitolea, si ya kusurutishwa. Tuko pamoja? Shemasi wa kike asilazimishwe kufanya kazi. Usiombwe eti wewe tunakuomba tafadhali enda ufanye hii kazi, na wewe unasema si lazima nifanye, ita mwingine. Tuko pamoja? Kama mnasema ita mwingine, ujisikii, are we together? Kama kuna siku unaona hutajisikia kufanya kazi ya Bwana, ninawaomba nafasi, nawapa nafasi hii, msimame mwende mketi. Nyinyi wakae. Unaona siku moja hutakuwa unajisikia kufanya kazi ya Bwana, hebu rudini mketi. Yule anaona. Nakuja hapo karibu, hamukusikia vile nimesema. Kazi ya Bwana hakuna kupembeleza mtu. Umekubali, umekubali. Lakini siku moja unasikia mashemasi ameketi pale anasema hajisikii. Kuna siku hutajisikia anti. Si ni ukweli?
Hapana.
Siku zote utakuwa unajisikia. Ile siku mzee atakupiga, bado utafanya kazi ya Bwana.
Nitafanya.
We mzee asikupige sana. Anti, uko tayari siku zote?
Niko tayari kumfanyia Mungu kazi.
Amina. Sasa unaona kazi yenu ni takatifu. Tuko pamoja? Vile ya deacons ilivyo nini? Takatifu. Vile ya elders ilivyo nini? Takatifu. Msiseme hamwekewi mikono yetu si takatifu. Ni takatifu. Kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu. Mzee asiwe hivyo, elder asiwe namna hiyo. Aweje? Bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mzee mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake. Amina. Unaona hapa imesemaje? An elder, daktari, must be holy. Holy, mtakatifu. Joyfrey, umesika hiyo? Mtakatifu. Wewe unaona kama utatoboa hiyo? Hebu sema
Kwa neema ya Mungu.
amina. Atakuwa mtakatifu. Usije kuwekea watoto mikono hapa, na ukijua hii mikono haina utakatifu wowote. Achana na watoto. Mungu anaposema wewe ni mtakatifu, anamaanisha mpaka hii mikono. Hii mikono usiwekelee mwanamke yeyote. Tafadhali, hii mikono usiguse mwanamke yeyote. Si uko na mke yako? Uko na bibi wangapi kwanza? Mmoja. Usiguse mwanamke na hii mikono. Hii mikono sasa ni ya kukatakata Pasaka, ni takatifu. Amina. Hii mikono ni ya kuombea watoto, kuwawekea, ni mitakatifu. Amina. Usiguse wa mama, gusa bibi yako. Tuko pamoja? Utagusa wa mama?
Hapana. Hapana.
Daktari, tibu watu, waambie waende nyumbani. Wachana na wao, uko na bibi. Kweli urongo?
Ukweli.
Mungu akubariki. Elder, Mungu akubariki. Nakubali kazi?
Nimekubali.
Hao wazee wamekubali. Bwana asifiwe. Tunakubali wawekewe mikono? Sio nyinyi, ni wamama. Tuwekee mzee mkono ama bado?
Wawekewe.
Nimekubali awekewe. Awekewe.
Amina. Mungekataa tungewaambia warudi. Kwa hivyo hawa elders wako sawa. Msupport mchungaji. Tuko pamoja na muendelee kufanya kazi. Na naona hawa wote ni wa Mashimoni. Mashimoni iko na 3 elders. Wapya. Huh? Wow, that's very good. That's very good. Nimekaa hapa miaka 5 na sikuwaona kama mnaweza kuwa elders. Sasa Mungu naye ni nani? Nimeondoka tu kidogo, mmekuwa elders. Si mimi nafurahi sana. Maana kazi ya Bwana mumeona vile tumechapa. Si ni ukweli? Na nyinyi mshike mchungaji kabisa, kazi ifanye nini? Iende mbele. Wewe uliniletea yogurt. Sasa yogurt yangu usitumane kwa gari. Mtu wa kunywa yogurt amekuja hapa. Umpelekee yogurt. Tuko pamoja. Mkaribishaji, hospitality. Imesomwa. Ulikuwa unaniletea kabla uwe elder. Sasa wewe ni elder. Unaleta mbili, unampelekea. Bwana asifiwe. Asante sana. Sasa nataka tuende kwa bibi za elders. Bibi wa elders ameandikwa kweli? Mke wa mzee wa kanisa ameandikwa? Mungu awasaidie. Masaa imeenda. Ngoja tuje kwa deacons. Pastor atasaidia wake za wachungaji, wake za elders. Nasoma kwa kitabu cha Timotheo kwa sababu ya deacons. Deacons tunasoma kitabu cha First Timothy. First Timothy. First Timothy chapter 3 verse 8. Inasema nini? Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahifu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mufinyo sana. Mufinyo ni nini?
Pombe.
Ukunywe kidogo ama mingi?
Usikunywe.
Si watu wanaotamani fedha ya aibu. Mashemasi. Mungu wetu anasema wasiwe kauli ngapi? Mbili. Wawe na kauli moja. Yaani shemasi, sauti ya shemasi iwe ni moja. Asiwe anaongea hivi leo, kesho anaongea vingine. Wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahifu, si wasingizia. Usisondwe kidole, acha wale wawivu wa kuzonde, lakini kwa tabia, kwa mienendo, kwa njia zako ziwe safi, blameless. Alafu inarudia hapo, inasema nini? Acha Krete, washiriki tuko kwa huduma, nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Kuweka ni kuordain, kama vile tunavyofanya. Ikiwa mtu sasa mzee wa kanisa anapaswa kuwa namna gani? Anaordainiwa aje? Ikiwa mtu Kustakiwa neno. Narudi Kiingereza. If any be blameless. Mzee wa kanisa, neno kubwa kwa mambo yote yake ni kuwa blameless. Amina. Blameless. Hakuna neno anastakiwa. Joyfrey, tuko pamoja. Unajua unaweza kuniangalia hivi na ushiki vile nasema. Nataka usikie vile mara ngapi itarudiwa. An elder must be blameless. Hastakiwi neno. Naye ni mume wa mke mmoja. Mke ngapi? Mmoja. Mke mmoja. Eh? We pastor's kid. Huyu ni mtoto ya pastor. Wewe ni mke wa ngapi? Hebu sema.
Wa kwanza.
Mke wa kwanza. Mke wa kwanza. Hii mwanaume yuko na wake wangapi? Kama wewe ni wa kwanza. Endelea, endelea.
Ni wa kipekee.
Mke wa kwanza.
Hapana, mimi ni mke wa kipekee.
Oh, mke wa kipekee. Wewe ni mke wa kipekee. Wewe nini? Auntie. Wewe ni mke wa ngapi?
Ni mke wa kipekee.
Hata wewe ni wa kipekee. Daktari yako na bibi ingine.
Sijajua, lakini nina uhakika hana.
Auntie, wewe ni wa ngapi?
Wa kipekee.
Hata wewe ni wa kipekee. Hii mwanaume yuko na bibi kando.
Aa.
Ana. Umefaulu baba. Sasa mke mmoja, si ndio imesema ana watoto waaminio wasiostakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii. Maana imempasa askofu awe mtu asiyestakiwa neno. Imerudia mara ya ngapi? Ya pili. For a bishop who is an elder, daktari, must be blameless. Imerudia tena. Kwanza nimeondoka tu kidogo na ninaanza kuona mambo imeanza kwenda kombo. Shika mtu yako, kaa naye. Na mkicheza mnaangukana na huko. Wako hakuja. Elders, tafadhali, si mara ya kwanza. Tunataka tumalize hii huduma mara moja. Tafadhali, si mnapanga hapa viti haraka. Tunamaliza. Unajua mtafanya hivi. Sikie tu nimeambia kwaya iimbe, iombe. Hakuna kitu. Si kama ile wakati.
Tafadhali kama we ni deaconess mara ya kwanza pia tafadhali ukuja haraka ili tuokoe muda. Asante.
Hata mwanyi. Sure. Sema itakuwa.
Yaani tumesema tafadhali the district ya Mashimoni, kama we ni deaconess na mara yako ya kwanza, tafadhali haraka njoo ili uweze kupata maombi. Tuharakishe.
Deaconess, unakuja na bwana yako. Mbona unakuja peke yako? Mtu anatafuta bwana, kama huna si unatafuta bwana. Bwana. Anti yako wapi? Mzee yako wapi? Mzee yako wapi? Ako wapi? Sasa naomba elders mumark wale wamewekewa mikono, sababu kuna wengine mtarudia ama mseme hawapo. Ninashukuru sana. Ningependa tuombe ili tuanze program. Baba wetu, tunakushukuru kwa huduma hii iliyo takatifu mno mbele zako. Tunapoenda kuanza, tunaomba ikubariki machoni mwako kwa jina lake Yesu, amen. Niwashukuru sana, niwapongeze ma elders wapya na ma deacons. Nimeshukuru sana. Nafikiria Loitoktok mumeona. Hapa kuna deacon hana tai. Deacons ni hao. Ni hao.